Fahamu nini?
Amen.
Na aliongea hivyo kwa sababu ndo tafsiri na ndo maneno yaliyokuwa yanalingana na level zetu, kwa sababu kwa wakati huo ilitupasa tufahamu sana ili tusidanganyike, lakini kwa sasa hatutakii tuishie pa tunafahamu nini. Kufahamu tulishafahamu, kurudi nyuma hatuwezi kurudi nyuma, wala kudanganya hatuwezi kudanganya.
Ndio.
Sasa twende hatua nyingine. Yote tunaofahamu tunashukuru sasa, tunashukuru kwa yote tunaofahamu. Ya asante. Sasa twende kwenye hatua. Katika hayo tunayofahamu tunachukua hatua gani?
Ndio.
Kwa sababu hapa kwenye kiti tulipokaa si ni wazito si ni waajabu.
Sana. Sana.
Yaani hata huyu anayeongea mbele unasema amesahau, angeongea na hivi. Angekatia kona hii. Angekatia kona hii tungemuelewa.
Angesoma kitabu kile.
Angepita angesoma na hiki. Mimi siwezi kusoma ambayo wewe unataka nisome ambayo ndio utaelewa, kwa sababu tayari ushaelewa. Yaani unajua uelekeo ambako ungeelekea huko, ungeelewa zaidi, au uelekeo tuelekee. Huo tayari tulishajua tu. Hicho achana nacho tulishakielewa. Twende upande huu mwingine ambao huko ndo tunataka sasa tuchukue hatua. Uzito wa mtu yoyote ni hatua anazochukua. Hata kama ni mbumbumbu kiasi gani, kikubwa atachukua hatua, atakutawala wewe mwenye akili.
Kweli.
Ukiangalia nikafikiria, kwa sababu nilikuwa nawaza kuhusu hivi viatu. Huwa nawaza kwamba ina maana tuendelea tu kuzungusha hivi. Na napenda kutumia mifano hii kwa sababu hapa tuna waliokaa hapa mnaowaona hapa kwenye viti sio roho, hii ni miili. Tukitoka hapa tunarudi tulikopanga, tunarudi kwenye nyumba zetu,
Baba.
na kesho asubuhi tunawahi makazini.
Tunapanda bajaji.
Kwa hiyo muda mwingi akili zinakuwa zinawaza ya kazi, sababu muda mwingi tunakuwa tuko kwenye makazi yetu, kwenye kazi zetu. Kwa hiyo mifano ambayo inaweza ikaeleweka ili turudi sasa kwenye kilichotukusanya ni mifano ambayo ni ya kawaida kabisa. Huwa nawaza kwamba ina maana tutaendelea kuchinga viatu hivi na kudharauliwa hivi hivi na watu tunaendelea kuchafuka humo. Sasa katika kuwaza nikawa nimewaza kwamba basi nianze kuuza sijui vyombo vya muziki, ni test kuuza redio. Niliwaza sana kwamba redio lazima tatoboa, kwa sababu ndoto yangu imepita kwenye kuuza redio, hatimaye kuja kuwa na studio mbele, kwa sababu kuwa na studio sio kitu cha ajabu na sio kwamba sikiwezi, na kiweza, lakini maana yangu ya kuwa na studio, sitaki uwe na studio alafu naenda kuchinga viatu. Yaani nataka niwe na studio lakini niwe na kazi itakayokuwa inanibeba. Kwa sababu studio kama studio ni hela ndogo kabisa.
Amen.
Kwa hiyo studio sio kwa uzito wake na wepesi wake ambavyo inaonekana, ila studio nyuma kuwe na kazi. Kwa hiyo nikawa nafikiria kwamba niwe nauza redio, nije niwe na ofisi ya redio tu mahali fulani, vyombo vya muziki, ili hata studio yangu nikaje natumia vifaa vya kisasa. Sasa katika kufikiri, nilienda bila vya mbali sana, kwa sababu nilijua ni rahisi, lakini tulipoingia kwenye kuchukua hatua unakuta mbele giza, na lengo limebaki nifike pale kwamba nije niwe na studio, lakini pia nije niwe na kazi ambayo itafanana na hadhi ya mtu mwenye studio.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo nimepambana, nimeingilia kwa redio, unanunua kinanda, ona bado kwenye kinanda ni kama sitafika pale. Unanunua gitaa, unabaki kwenye gitaa ni kama sifiki. Kuja kuangalia, au nianze kununua vinanda kimoja kimoja, lakini kama kile kinanda ambacho nilikuwa nimenunua nilishakiuza tayari.
Sawa.
Nilikuwa mimi nilikinunua kama mtumishi mmoja alipiga hesabu anasema ni kama 360,000, lakini mimi nikaja nikakiuza 600,000.
Umeona?
Nikahisi kama kuna kamwango. Ni kweli nimekiuza.
Barabara baba hiyo.
Sio njia.
Ni kweli nimekiuza, ambapo wengi mnaweza mkatataja alisema na nikigeukia. Asilimia kubwa mimi siishi kwa sababu nilisema. Mimi naishi kwa sababu nataka kufika ninapotaka kufika.
Amen.
Neno lolote naweza kulibadilisha wakati wowote kama litanifikisha nilipotaka kufika, kwa sababu kiu yangu kubwa sifukuzii nilichosema, nafukuzia ninapotaka kufika.
Amen.
Kwa sababu kwa hiyo nilipouza kicho kinanda nikahisi kama kuna mwanga, ila nikawa napiga hesabu, nirukie miguu yote, niagize vyombo vingine, niagize vinanda vingine, hesabu ndo ziko hapo.
Ehe. Sawa.
Nikiagiza kwa mfano unaona tuanze za kupiga mahesabu. Kwa mfano tuagize vinanda viwili, nikaviuza, faida unakuta ni kama 480,000.
Sawa. Ehe. Sawa.
Unaona ni kama kuna njia.
Ehe.
Na mawazo anaweza kaenda mbali hata zaidi ya hivi.
Sawa.
Ila sasa kwa nini bado niko hapa? Sichukui hatua. Ila najaribu kupiga hesabu kwamba hivi njia ya kunifikisha kule nipite kwenye vyombo tu, hakuna njia nyingine. Kabla sijawekeza nguvu zote kwenye vyombo, hakuna njia nyingine itakayonifikisha kule.
Eh.
Kwa hiyo nimekuwa nikifikiria katika mambo yote ninayowaza, katika mambo yote ninayofikiri, ili nije nitokee kule ninakotaka, lazima nichukue hatua. Kwa sababu pamoja na ufahamu mkubwa nilionao kuhusu Mungu, pamoja na tafsiri za kina na vina vya mbali vinavyohusu Mungu ninavyovijua, bado ili nije niwe wa ajabu vile, inategemea nichukue hatua.
Amen.
Kwa hiyo tu nimekuwa nikifikiria kwamba hakitabadilika kitu kama nitakaa hivi hivi, kama sitachukua hatua. Sasa katika kwenye kuchukua hatua, hapa ndio patakuwa na kukuka. Utaingilia huko kwenye vyombo utaona njia hamna. Utaingilia kwenye viatu hapa na hapa utaona njia hamna. Mwishowe tutafanya hata mambo ambayo ni kama hayaendani na kile tulichokuwa tumesema, ila kama tutatokea tu kule tulikokuwa tumesema na tulikokuwa tunataka, italeta maana hata yale maneno tuliyokuwa tumesema.
Amen.
Ni kweli tumekaa hapa kwenye viti, tunatamani tuje tuwe watu wakubwa sana katika nchi hii.
Sana.
Tunatamani tuje tuwe watu wakubwa. Wewe unayeona njia imepita kwenye elimu, kwea ukafanikiwe. Wewe unayeona njia imepita kwenye utakatifu, kwea ukafanikiwe.
Eh. Eh.
Wewe unayeona njia imepita kwenye uimbaji, kwea ukafanikiwe.
Ndio.
Wewe unayeona njia imepita si kwenye maombi, kwea ukafanikiwe.
Ndio.
Wewe unayeona njia imepita si kwenye chochote, kwenye chochote, wewe pambana hilo hilo unalolijua, hilo hilo unalolijua likomalie hilo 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 hilo, kwa sababu dunia yote haijajengwa na jambo moja. Yaani kuimba tu kunaweza kukukamilisha, kuhubiri tu kunaweza kukukamilisha, kukakamilisha kusudi la Mungu alilokuletea duniani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unalofahamu kuhusu kuimba, imba hadi mishipa yako yenyewe ielewe.
Amen.
Vitu vyote vinategemea unaingia kwa nguvu gani, kwa sababu wanaoimba ni wengi, wanaohubiri ni wengi, wanaoongea mtandaoni ni wengi, lakini inategemea unaingia na nguvu gani. Na hiyo ndio hatua ninayosema. Kama mtumishi hapa, mtumishi Daudi ameona yeye imepita kwenye elimu, hiyo ndio inatakiwa usome hadi kieleweke.
Ndio, amesikia.
Unaomba unaenda kusoma, unaomba unaenda kusoma. Na hapo hapo unapoamini nguvu zote, kwa sababu wanaosoma ni wengi, wanaotaka kuwa mawaziri ni wengi, ila itategemea wewe unaingia na nguvu gani.
Kwea baba, kwea. Eh, baba. Unachukua hatua gani?
Ukiingia na gia tofauti na wengine, utaonekana tofauti na wengine na utachaguliwa wewe. Hata kuhubiri, tujitahidi kuhubiri tofauti na wengine, kama tunaona njia imepita kwenye kuhubiri. Kama tunaona njia Walipoanza kufanya wengine itakuwa ni njema, ila malengo yetu ni tujitahidi kufanya kuliko wengine.
Amen.
Bila kuchukua hatua hakuna kitakachobadilika. Hakuna, mimi nakuhakikishia. Na kuna kaneno fulani nilikuwa nimeongea mtandaoni kwamba ukweli ni kuongea vitu ambavyo ukisha, au ukweli ni kusikia vitu ambavyo ukishatoka hapo kwenye kusikia ukaenda kwenye mazingira husika ukakutana na mambo vile vile kama ulivyokuwa umeambiwa, hicho ulichoambiwa ujue ni kweli. Ndio tafsiri ambayo inaweza kutubadilisha, sababu ukweli sio tu ukweli kwa sababu nakazia. Kukazia unaweza kukazia hata vitu ambavyo haviko ulimwenguni na hata haviji kuweko. Naweza nikaongea kwamba, naweza nikakazia kwamba mwanadamu kwa nini anazeeka. Fikra zangu pengine zikaenda kwamba mwanadamu anazeeka, tuende kwenye sayansi yangu, sio neno la Mungu na wala sio sayansi ya ulimwengu. Mimi kama mimi natunga sayansi yangu muda huu hapa hivi sasa, na wewe hapo unatunga sayansi yako, utatoa kwenye hii. Mi sayansi yangu hapa hapa nasema, natungia hapa hapa kwamba mwanadamu kwa nini anazeeka.
Eh. Eh.
Pengine kinachofanya azeeke ni vile anavyoona jua linazama, linachomoza na linazama, linachomoza na linazama. Pengine huyu mwanadamu akifukiwa chini ambako hatakuwa analiona jua, atakuwa anaona muda umesimama huko, hatakuwa na saa, pengine hatakuwa anazeeka, kwa sababu kinachomzeesha mwanadamu ni alishaambiwa kwamba jua linapochomoza na kuzama hivyo ndio umri unaenda, ndio uzee unakuja hivyo. Kwa hiyo ndio kinachomzeesha mwanadamu. Kwa hiyo tukimfikia chini chini ambako hatakuwa anaona jua, hatakuwa na saa, hatazeeka. Hiyo ndio sayansi yangu nimejitungia. Sasa ili iwe kweli, haitegemei nitaikazia kiasi gani.
Sawa.
Ukweli sio mkazo, ni mwanadamu anazeeka kwa sababu analiona jua anazeeka, ukibingirisha nchi tangaza. Hata nikazie vipi sio kweli, kwa sababu ukienda kwenye mazingira husika unakuta mbona amenifukia miaka yote ila ndo nazeeka. Kwa hiyo uongo ni kuambiwa vitu ambavyo ukienda kwenye mazingira husika hukutani na vile vitu. Vitu vingi ambavyo ulikuta tumekuambia, umeenda kwenye mazingira umekutana navyo, ujue tulikudanganya.
Eh, kweli.
Tulikudanganya.
Eh.
Tulikudanganya uongo mtakatifu ili usimwache Mungu. Tuendelee kusimama.
Na ndio walivyo wachungaji sasa.
Lakini ukweli ndio hivyo. Kwa hiyo tulisema watu wa Mungu, ili vibadilike vitu, yaani unachotaka chochote. Mimi siwezi nikasema wewe unachotaka, siwezi nikasema sura unayotaka kuwa. Lakini tokea tu mfano. Kwa mfano natamani kuja kuhubiria watu wengi. Haitakuja tu kutokea tu papo unahubiria watu wengi, hapana. Hapana. Itategemea sasa unafanya nini. Unatamani kuja kuwa wa ajabu kiasi gani? Inategemea sasa unafanya nini. Anza kufanyia mazoezi kwenye kile unachoamini. Kama unatamani kuja kuponya watu, usianzie kanisani tu kuwa na imani peke yake kwa mjini kwenu. Nenda hospitalini kaombee watu watembelee.
Eh, viwete wale
Kama unataka kuja kuponya, usiponye watu kwa imani.
pale Kabwe ni wengi sana. Ndio.
Nenda hospitalini kaombee watu huko, ukapime tenki na maombi yako yote, akili zako zote na nguvu zako zote, wekeza katika hilo unaloona wewe ndio lina njia.
Ni wengi.
Kwa sababu unaweza ukakibeba kitu kimoja na ukawa mzito sana, ukawa mzito sana, na vitu vyote viko sahihi. Yaani unayeamini kuimba ndio kutakupeleka kule juu. Hicho kitu ni sahihi, hicho kitu kitakufikisha, ila pambana tu. Unayeamini kutoa klipu, koma, tafuta hata droni itakushutia.
Hakuna mhubiri anayeshuti clip kwa drone. Tafuta drone. Tafuta mbinu tofauti tofauti kama wewe unaamini njia inapita kwenye kuhubiri. Ila tusifanye vitu kinyonge, tukamtegemea Mungu kule ambako baba anasema na wazungu. Nilicheka jana nikasema, mzee ungetuambia tangu mwanzo, mbona sisi ni wadi yani hiki kitabu mara nyingi wasisomaji kwa sababu kinanihuzunisha. Hiki kitabu kinaitwa Maombi Machache Yanayotoa Matokeo Makubwa Zaidi ya Anayeomba Sana au Kufunga Sana.
Na kufunga sana.
Hiki kitabu tukisoma mwanzoni kinaanza kupiga udhaifu wetu. Sisi tulikuwa tunaomba sana, tunangoja Bwana mwenyewe aje atokee. Tunajinyima, tunajitesa, tunangoja uje kuja ule uwezo wa milele. Akina Elia walishusha moto. Kwa hiyo tulitumia nguvu kubwa kufanya vitu ambavyo ukienda kwenye mazingira husika ukutane na hivyo vitu. Sasa nikasema hiki kitabu kila nikisoma mimi nasikitika, nasema ningeajua tangu kipindi hicho hicho ningeanza kupambana na sasa ningekuwa mbali. Ningepambana sana kwa sababu hiki kitabu kinadili na pamoja na yote unayoomba tunashukuru, tunashukuru. Hayo sawa, tunashukuru. Pamoja na yote unaofahamu sawa, tunashukuru. Tunashukuru. Ila sasa nenda katende. Hiki kitabu hakitaki uhesabu masaa unayoomba.
Amina.
Hiki kitabu hakitaki uhesabu siku unazofunga.
Ndio.
Hiki kitabu hakitaki uangalie muda unaokaa kanisani. Hiki kitabu kinakushukuru kwa yote uliyotenda, tunakushukuru. Asante sasa. Twende sasa tukatende. Kwa hiyo bila kuchukua hatua, bila kuingia location,
Ah, yuko na Amoni. Eti huku nyuma tunakuelewa vizuri.
na vyovyote unavyoamini, kama unaamini kwenye utajiri, njia nako iko, kikubwa utaingia kwa njia gani? Kwa sababu kila kitu kina pande mbili. Kuna utajiri upande wa Mungu na kuna utajiri upande wa shetani. Utaamua wewe uchague upande gani. Ila sio tafsiri kwamba utajiri ni dhambi. Sio dhambi, ila inategemea utautumia upande gani.
Ndio.
Sababu hata hapa tulipokaa tumekaa juu ya utajiri.
Baba.
Hivi vitu ni hela imefanya. Simuona ninavyong'aa leo.
Tumeona. Ah, ametisha sana.
Tunavaa hata socks white. Kilichofanya kipendeze hivi. Ukweli ambao ukienda location unaukuta. Sio ule ambao tutatumia ili tukusimamishe sababu utaanguka. Ukweli tu ambao ukienda location utakuta. Nilipoomba sana nikaomba, Bwana Bwana Bwana, nikatoka nikaenda kuuza viatu, nikapata faida, nikashona ili kama nadhani 30,000 na kitu.
Sawa.
Pamoja na hii picha hapa.
Na viatu.
Sala nyingi.
Ah.
Lakini hapa tuliopo hapa ni kweli kuna watu na uwezo kutuzidi. Tunakushukuru kwa uwezo wako. Mungu akubariki sana. Na kwa kusema haya sisemi tuishie hapa.
Ah ah.
Kuna watu wako zaidi na mwingine atazamia mbali zaidi.
Ndio.
Lakini kuna watu hana uwezo hata kushona hii nguo. Na kwa kusema hivi sio kwamba na wadharau wasiokuwa na uwezo.
Ah ah.
Ila nataka tuchomoe hapo katikati kinachofanya ushindwe uchukue hatua.
Eh.
Sio kwamba ulizaliwa hivi uwezi.
Ah ah.
Kinachofanya uwezi mambo mengi. Gari unatamani, sio kwamba gari utamani. Unatamani gari ila huna.
Sana.
Kinachofanya usiwe nalo uchukue hatua.
Eh. Sawa.
Na hiyo ndio mifano ambayo naitumia hata katika huu